Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Bwana, niko na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga. Ninaye mwamba hapa kwanza kabisa. Atatuambia jina lake ni nani na anashabikia timu gani. Bwana, kwema?
Kwema kwema ndugu yangu.
Unyama?
Unyama ni mwingi.
Wewe shabiki wa timu gani na unafahamika vipi?
Kijiji hiki anaita Eli Zizu.
Zizu mwenyewe.
Pacome Pedo.
Shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga, lia lia.
Hali mbaya.
Sio mbaya ndugu yangu, yani sio mbaya kabisa. Tumeperform vizuri jana. Sema ndio hivyo, FAR Rabat alikuwa bora. Ila tutajitahidi tunamaliza na JS Kabylie nyumbani. Tutachukua alama tatu.
Kwa mahesabu ya haraka haraka mnaenda?
Tunaenda, bado nafasi ipo ndugu yangu, na nafasi ipo kubwa sana. Tuna pointi 5 na pointi 8. Tunaenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tunavuka, tunaenda robo finali.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Tunaenda robo finali.
Bwana wewe kwema?
Kwema kabisa.
Unaona ujala jezi. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga mwananchi damu.
Mwananchi.
Damu damu.
Hali ipoje?
Hali nzuri, bado nafasi ipo, si kufuzu. Nafasi bado ipo.
Nafasi ipo. Lakini unazungumziaje kuhusiana na michezo hii? Mchezo wa jana sana sana.
Mchezo wa jana ulikuwa mzuri. Mchezo wa jana ulikuwa mzuri tu. Tumecheza vizuri, shida tu mistake ilitokea. Lakini mchezo wa jana ulikuwa ni mzuri.
Nilipewa taarifa hapa kwamba jana ulikuwa unapiga sana kelele. Shida nini?
Kaida yangu kupiga kelele. Kaida yangu.
Shida nini?
Yangu, eh?
Shida nini?
Kaida yangu. Unajua mpira ni hisia. Kwa ile kama vibe fulani lazima.
Lakini una imani na likosi lako?
Uhakika. Uhakika.
Wanasema tayari mmeanza kutumia calculator.
Calculator sasa ifanye kazi. Na pointi 5 nikishinda hapa Amani na 8. Yule akifungwa kule.
Akifungwa. Lakini wewe kwa mtazamo wako naamini mnaenda.
Uhakika. Uhakika lazima twende.
Bwana kwema ndugu yangu.
Kama kawa ndugu yangu.
Mbona umekaa mbali?
She tunafikiria Calculator, hesabu za calculator zinafanyika she.
Na wewe ni mwananchi? Uhakika.
Uhakika.
Calculator haitazima.
Kila raia ya Tanzania ni mwananchi.
Kila
raia ya Tanzania ni mwananchi. Wewe jua hilo.
Wengine wanazuga tu.
She, uliza hapa nani mshabiki wa Simba anayeweza kuja kama hivi kukaa kuongea.
Hamna.
Uliza.
Mnawapelekea sana moto shida.
She, tunasubiri mwezi wa 3 tarehe 1. Tunaendeleza tulipoishia.
Lakini kikosi chao si mmekiona jana?
Kikosi gani?
Watu 9 wamepata sare.
Wewe umekiona?
Tumekiona.
Kimefanya nini?
Wewe unaona kitishi?
Kimefanya nini? Wewe umekiona kimefanya nini?
Wanasema wana Ola.
Oula nani? Oula nani? Mchezaji wa kuokota. Wewe cheko na wapi timu kubwa dirisha dogo inapata mchezaji mkubwa? Dirisha dogo inapata wapi mchezaji mkubwa wa kimataifa? Unapata wapi?
Wachezaji
3,000.
3,000.
Wachezaji wamefeli ndo anakuja kumalizia pale. Eti Oula, Oula she. She, tunaongelea Yanga ya Okelo. Tunaongelea Yanga ya Okelo, Yanga ya Mzize Andakidi, Yanga ya kesho. Unatuletea huu anafanya nini she?
Hamna kitu.
Anafanya nini?
Wana Gueye.
Gueye.
Base Gueye, unajua wa Senegal?
Mvaa shanga.
Mimi sijaona ndugu yangu. Hebu sijaona mimi.
She. Kwani Wewe hujaona ndugu yangu?
Sijaona mimi.
Mvaa shanga.
Kweli?
Wewe hujamuona mvaa shanga?
Lakini mali ipo.
Mali gani?
Kwa Gueye.
Wewe umeiona? Wewe umeiona mali?
Mmoja umeiona.
Sisi tumeona mpaka amefunga.
Angalia.
Hebu tuulize umeiona.
Labda wauliza na Simba wameiona.
Wapo kibao tu Kunduchi.
Wapi? Kibao.
Kunduchi. Kibao tu sala hapo.
Baba, hayo maneno unayoongea ni kweli? Mwezi wa 3 sio mbali.
She, mwezi wa 3 tarehe 1. Tunaendeleza tulipoishia. Nisipompiga Simba goli 5, wewe rudi hapa nitie mibisu ni uwe. Nisipompiga kamba 5, kijiwe hiki hiki wewe rudi, nchome visu. Naendeleza nilipoishia she.
Wewe uone chochote.
Ujue Depu kaumia unatia dube.
Baba, ni kama mna uhakika sana.
Yaani furaha ndugu yangu. Ujue ukiwa mwananchi, ukiona shabikia mwananchi wenyewe una furaha. Wewe uone nilivyokuwa na furaha mimi. Unione yani.
Furaha kutokana na kuwa mwananchi.
Furaha. Mwananchi na furaha ndugu yangu.
Lakini watu wanasema tayari misimu kadhaa ambao mmeshiriki robo finali zenu zimeanza kuwa za tia maji tia maji.
Hamna robo finali ya tia maji tia maji ndugu yangu. Umeona kundi tulipo ile? Kundi gumu la kibabe. La kibabe kundi.
Ile kundi gumu.
Tuna National Al mle. Tuna FAR Rabat. Tuna JS Kabylie mle. Wote Waarabu wale.
Tumeanza game ya kwanza tumecheza ni Misri kule. Tumecheza Algeria. Tumecheza nani huyo?
Morocco.
Morocco. Wewe umeona kundi vilikuwa gumu. Ila angalia kundi la wenzetu. Kundi jepesi sana ile ndugu yangu.
Ndugu yangu.
Hamna kundi jepesi sana ile.
Sema kundi jepesi kumbe mwepesi ndio yeye. Oh, kundi jepesi kumbe mwepesi ndio yeye. Si hata ajipigia. Watu ajipigia.
La WhatsApp.
Hilo la mnyama?
La Simba la WhatsApp.
Hivi ina maana kwenye hichi kijiwe hamnaga mashabiki wa Simba au ni kwa sababu wage mnawakandia?
Wataongea nini? Wataongea nini? Yaani wewe ndio shabiki wa Simba unaongea nini? Yaani unaongea nini? Yaani wewe unabishana mimi kuhusu nini yani? Sawa, oh sijui
hawana haki ya kuongea sasa hivi.
Unabishana mimi kuhusu nini? Kuhusu nini yani? Yaani ubora wa kikosi yani nini?
Ubora wa kikosi walichonacho.
Yani andaje mchezaji wao mmoja aingia kwenye kikosi chetu?
Kwa hamna hata mmoja.
Hamna hata mmoja. Nani? Wewe mwenyewe mchambuzi taja nani?
Kabisa.
Nani she?
Wana star wao pale.
Nani star wao?
Subiri labda ashindwa kuelewa. Ujue Pacome kaumia, unatia Mzize. Depu kaumia, unatia Dube she. Okelo kaumia, unatia Edmundi she.
Samahani she wangu, sio Okelo. Starboy. Unaposema Okelo, tia heshima kidogo. Malizia sema Starboy.
Karudi kwenye fomu she.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Wewe eti mchezaji
Samahani kidogo ndugu yangu. Samahani kidogo. Unamkosea heshima. Unamkosea Starboy heshima. Sema Okelo. Ujue unanikera ujue huyu. Unanikera. Unaposema aniliu Okelo, malizia Starboy.
Wanakutia uchungu.
Hamna, hatuna kutaja jina la heshima. Unaposema Okelo, sema nitakupiga vibao sasa hivi. Nitakupiga vibao. Sema Okelo Starboy.
Starboy, ni Okelo. Mtoto anaingia, ujue anaingia.
Hamuoni kabisa pale mnyama.
Umeona tulivyokuwa tunaasi. Umeona tulivyokuwa tuna mashabiki wa Yanga si.
Kuna mchezaji wao bwana sasa hivi wanamuimba. Huyo Libasse Gueye.
Libasse. Na samahani, Libasse ndio taifa gani yani? Mimi simjui.
Pia Senegali.
Senegali?
Achana na Gueye yule ambaye alicheza hadi finali. Huyu Gueye mwingine.
Libasse. Mimi sijawahi kuona Msenegali akicheza aniliu ligi ya Bongo.
Senegali gani wakuja kucheza Simba? Msenegali matatizo.
Mimi kuona ni Msenegali. Senegali? Ndio nasikia leo kama Msenegali anacheza Simba ndugu yangu.
Hakuna.
Mimi ndo nakusikia kwako mchambuzi.
Kwa hiyo inamaanisha mwanangu wewe una mwenzio hapa mkitazama nyinyi mashabiki wa Yanga kikosi cha Simba pale hamna mnaondoka na mchezaji gani?
Mimi.
Yaani eti Yanga ni
Yaani Yanga kwamba msajili mchezaji kutoka Simba pale mnamchukua nani?
Mimi naondoka na Mangungu.
Naondoka na Mangungu familia. Mangungu.
Naondoka na Mangungu.
Ya mpira.
Nazungumzia mchezaji.
Che, mimi naondoka na Mangungu.
Naondoka Mangungu.
Mangungu si namba 8 juzi sikachoma.
Naondoka na Mangungu.
Kapiga back pass Mangungu, ametoka nje anampiga Mangungu. Kwa hiyo kosa yake kupiga pasi ya nyuma.
Hamna hisia wangu.
Mimi namchukua Mangungu namba 8.
Mimi naondoka Mangungu.
Namchukua Mangungu kiungo.
Mchambuzi wewe. Haya, Mangungu pale kosa yake nini?
Wendo, wendo.
Ongea
Akafanya nini baba?
Kwa hiyo nyinyi
Murtaza, wenyewe amuita Murtaza. Sio Mangungu, mpe heshima yake kama baba yako Murtaza.
Wenyewe wanaanga tunampenda.
Sisi wanaanga Na yote ya Simba atakayemgusa Mangungu Tunaanza naye.
Sisi kama wanaanga tunampenda. Tunaye. Tunaanza naye. Shabiki yoyote wa Simba atakayemgusa Murtaza Mangungu tunaanza naye sisi.
Kwa nyinyi ndio mnamkubali.
Sisi tunamkubali Mangungu.
Familia yetu
Ana
Lakini nyinyi ni wachezaji, ni mashabiki wa Yanga.
Hamna Mangungu ana baa Mangungu.
Haya basi tukuulize Mangungu akosa gani?
Wao ndo
Timu inaongoza mbili, timu inaongoza mbili dakika 61. Magoli anarudi, Mangungu anakosa gani?
Wao walimkosea.
Wamemkosea pakubwa she, Mangungu akosa gani? Basi kama unaona vipi wamchomoe aje kwa baba yake injinia bado anamta njoo. Njoo tuendeleze chama laana. Ah, sio mbaya, si nampokea, kwani sitatufanyia nini? Ana ubaya na sisi.
She wangu bwana, tuna miaka 10 ya kuchukua ubingwa.
Ligi Kuu Tanzania Bara.
Sasa miaka 10.
Miaka 10.
10. Sioni Simba, yani sioni Simba ni.
Azam.
Azam, yani bado tuna miaka 10, miaka 10 ya kuchukua ubingwa.
Serious?
Serious kweli.
Ina maana kwa jinsi ambavyo Simba wamesajili kuwa na mwalimu mpya, licha kuwa hawajafanya vizuri, kuna performance wameionyesha kwenye michezo kadhaa. Hamuoni kama kuna tishio lolote?
Achukui kombe lolote, labda Simba Cup. Aanzishe Simba Cup achukue.
Walitaje ile.
Achukue. Maana Simba Cup hatuhitaji, si anajua shughuli zetu chafu.
Unaanzisha kombe jirani yako umuiti. Anajua ataribu shughuli.
Ramadhani Cup hiyo.
Ramadhani yenyewe achukui Ramadhani Cup achukua. Unaijua timu ya Karume. Wewe unaijua Karume anachukulia wapi wewe?
Ramadhani Cup watachukua Ramadhani Cup. Kama Ramadhani Cup wanachukua ndugu yangu.
Na Simba mimi nipo hapa, mimi nipo. Nipo akichukua Ramadhani Cup Simba.
Wanachukua.
Nipo hapa akichukua Ramadhani Cup.
Ndugu yangu, mimi nawatetea.
Je, mimi nipo.
Hawatoki kapa msimu huu.
Mimi nipo.
Msimu huu hawatoki kapa, wanachukua Ramadhani Cup.
Anachukua nini? Anachukua nini? Ana wewe hata Ramadhani Cup hailambi.
JK pale hawatoki kapa, hawatoki kapa. Wanachukua Ramadhani Cup.
Kwa maana hiyo mmefikia hatua ya kumshusha mnyama kiasi hicho.
Ana timu.
Ase tunamshusha, anajishusha.
Sio tunamshusha, ana timu.
Anajishusha mwenyewe.
Anajishusha mwenyewe, asi tunamshusha na nini? Wewe watu waenda kusajili Okelo, wewe unaenda kuchukua ula mchezaji kakaa miezi 4 hajagusa mpira. Kwa nini she?
Oula. Oula.
Oula mwaka wa nini?
Oula.
Wewe unategemea nini she?
Wanatule beki wao tule.
Majina makubwa hayo.
Makubwa ni kwa ujina tu.
Uje muangalia. Anaumia Shomari Kapombe, unatia Duchu. Turudi upande wa pili. Uje anaumia Israeli Mwenda, unatia ya Okwasi.
Ya kwa Atola.
She anaumia ya Okwasi, unatia mtoto wa Morogoro kibwa.
Atola.
Da.
Kibwana Shomari yupo nje. Hapa angalia backline ile ya Yanga ile.
Timu kama unashindana nao nini she?
Sui, angalia backline ya Yanga ile pale.
Unashindana nao nini?
Ile pale, ile nyuma pale.
Alikapitano karudi kwenye fomu.
Na Bakari Nondo Mwamnyeto she wangu.
Alikapitano karudi kwenye fomu apambania makombe she.
Na Baka. Yaani national team, material national team.
Anapambania makombe.
Yaani material national team ipo Yanga.
Panga pangua national timu yako, nani anatoa?
Panga pangua, material ipo Yanga. Subiri kwanza nikutajia ambacho kikosi national team kinacheza first 11. Diarra, timu ya taifa Mali, first 11, panga pangua. Ukija pembeni ukualizie beki, kuna Dickson Job ndani, kuna Mwamnyeto, kuna Ibrahim Bacca, Koplo, panga pangua national team. National team panga pangua na muda na Duke Abuya Kenya, panga pangua national team.
Shewe Mkenya 254 kichwa kibovu.
Uangalia kikosi na Star Boy, Star Boy, Lan, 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 Star Boy Okeo, national team ya Uganda.
254.
Ni kama wanawapa viburi sana.
Hamna mpira unaonekana uwanjani shehe wangu. Au huo ni mpira?
Pata nini?
Mpira unaonekana uwanjani.
Msubi kwanza, msubi kwanza. Msubi kwanza.
Hamna, huyu ni shabiki wa Simba mwenye uzalendo. Nashukuru dogo dogo. Na njoo kwa njoo. Njoo, huyu ndo shabiki wa Simba mwenye uzalendo.
Huu nani? Huu nani?
Yaani ndo shabiki wa Simba mwenye uzalendo.
Wengine wote
Hawezi kuonekana kwenye kijiwe chetu.
mmewafukuza,
Hai kijiwe chetu she.
Hamna hapo, tunatamba
wanaondoka wenyewe.
Tawi la Yanga.
wanaondoka wenyewe shehe wangu.
Sawa, tumalize na hii hapa.
Oya njoeni nyie, si mnaitwa Simba. Na nyie tunawataka, njoeni.
Njoo, njoo.
Njoeni.
Sawa, tumalize na hili hapa.
Njoeni.
Kwa haraka haraka, kwa haraka haraka. Wewe unadhani ikitokea haujatoboa makundi utawaambia nini wana Simba wa hapa?
Ya ikitokea Yanga hatofuzu makundi.
Nani kuingia robo finali?
Robo finali. Ya unaona sitoboi yani kwenda robo finali.
Possible zipo za kutoboa na kuto kutoboa. Lakini nauliza endapo ikitokea umeshindwa kuingia robo finali,
Mimi naenda nisishindwi.
una uhakika?
Yaani uhakika nao 100% naenda. Yaani naenda, yani uhakika nao.
Nini sana ambacho kinakupa kiburi?
Na kikosi kizuri.
Chama kubwa she.
Na kikosi kizuri, squad pana na quality player.
Kikosi kipana. Quality players tunao, kwa nini usitambe she?
Tunafanya vizuri kuanzia uongozi wa juu, wachezaji wetu, yani kiujumla tupo vizuri, tunafanya vizuri.
Quality players unao, kwa nini usitambe?
Unajiamini kwa 100%?
She, quality players tunao.
Asilimia
Kwa nini usitambe?
Wanaweza kufanya maamuzi popote.
She, popote muda wote tukiamua anakufa 4. Jessica Kabili akija anakufa kamba 4 pale
Zanzibar.
Zanzibar amani.
Zanzibar.
Guantanamo.
She, quality players unao, unatafuta nini tena?
Tutajaa, tutajaa.
She, unatafuta nini? Yaani wewe ndo Yanga unataka nini tena? Upe kidole gumba umumunye.
Nipewe nini sasa? Mimi siwezi nikapewa chochote.
Sema kama hata kidole gumba, ma quality players unao, unashindaje kushinda game sasa?
Nipewe nini? Nakupa siri. Na hiyo kaniambia mwenyewe engineer.
Hizo za ndani, wewe nakujua.
Nakupa siri. Nakupa siri. Unajua mimi sina kaba ndugu zangu.
She, wewe nakujua, wewe toa.
Ndugu yangu Mwaraka, mimi sina kaba.
Wewe litoe. Nikwambia jana usilitoe ila litoe.
Sina kaba.
Jana sikwambia usilitoe ila wewe toa. Mwenye mpiaga ili wewe litoe tu.
Sina kaba ndugu yangu. Sina, atakuwa nitumii vitu vile wengine.
Wewe litoe. Kuna Lia kwanza.
Ngoja kwanza.
Naomba dakika moja kwanza kulia, tunamkaribisha Buba jamaa.
Ngoja kwanza. Ngoja ya ukimya.
Lia! Lia kwanza.
Huo usajili mpya huo.
Buba jama, kocha akwambia ndio winga nilikuwa namtaka. Kitu kilichokosekana Yanga ni yule she.
Umeona ule, ngoja. Umeona ule engineer, ule engineer.
Winga kisasa ana spidi, ana ubunifu mguuni, upewe nini?
Ule engineer tukienda Ulaya kule engineer tunamuita Perez.
Buba jama.
Ule engineer tukienda Ulaya tunamuita Perez.
Buba jama.
Mafia ya mpira engineer. Yule tu basi.
Huyo Buba mnavojitapa hivi ikitokea ameharibu shughuli.
Haribu nini?
Hawezi kuharibu shughuli.
Tunaona kuna wachezaji walikuja mkawaimba kweli kweli. Kama Mama Dumbia, AI ya mpira Dumbia.
Yeye hajafanya kazi yake.
Tezo mchambuzi anasema AI, mimi na Okelo. Yaani mimi na Okelo.
Yaani unaongelea AI, kuna nani Okelo namba 10.
Kwanza.
Ujue Okelo namba 10, Buba atokea huko anaingia mguu wake wa kushoto anaingia.
Atokea Pedo, Pacome Zouzoua.
Sio winga tu. Yule ni zaidi ya winga.
Ni zaidi
ya winga.
Ana spidi, ana ubunifu mguni. Wewe Kapombe unaenda kukaba nini?
Sema kweli bana.
Mligo.
Sema kweli.
Mligo.
Sema kweli.
Kibabage anaenda kumkaba Juma ujue bwana.
Samani,
Mtu kuna muda unafika tuheshimu mpira. Yaani Kibabage kweli akamkabe Okelo.
Samani kidogo.
Wewe kwa macho yako ya nyama kabisa unaona imekaaje?
Kama haiwezekani.
She, Kibabage akamkabe Okelo, akamkabe Buba Jama. Kibabage. Nisipopiga tano hadi nimekupa. Nisipopiga kamba tano wewe rudi.
So samani kidogo, samani kidogo. Hivi Pedo, Pacome Zouzoua kweli ana mali, Dinho kweli mguni ana mali, akampe pasi yake Joshua Mutale Budo, akampe pasi yake nani? Anthony Mligo. Samani akampe pasi yake
Pacome ana mali. Pacome ana mali hata anampa Kagoma. Kagoma atafanya nini?
Kweli.
Ila angalia Pacome ana mali, kuna msukuma pale kati Mohamed Damaro. Ujue kuna watu wanacheza mpira anapola pola, alafu kuna mtu anapokonya mali ajua anaenda wapi Damaro.
Pasi yake akiangalia chini kuna midfield ya mpira.
Kagoma anaweza akapata mpira lakini asijue
anaweza akampa Damaro. Anaweza karahisisha kwa Damaro.
Anaweza karahisisha kwa Damaro.
Duke Abuya yuko wapi? Umeweka kidogo Duke Abuya. Kakomboza kidogo, unaangalia kule Max mpira.
kuna mchungaji
Ujakaa kidogo ubabu wako, yani ubabu wako kidogo huku juu una mikimbio ya Depu. Yaani mikimbio ya Depu.
Nilimsahau
Mbappe. Kama uweki kule kwa Depu.
Nilimsahau.
Kama uweki kwa Depu kule, uweki kwa Depu.
Nilimsahau Depu,
unaweka chini kwa Okelo.
Nilimsahau.
Sawa, tunamaliza kwa hili hapa. Kwa haraka haraka, unadhani mnyama anashika nafasi ya ngapi msimu huu?
Mnyama msimu huu ana kikosi kibaya wapinzani wetu.
Tunaanza na
Unazunguka. Wewe unasubiri kwanza. Namba 1 Da Young Africa. Namba 2 Azam.
Namba 1 na mwenyewe Namba 1
Singida. Namba 4 TRA. Namba 4 TRA. Kalili maneno yangu top 5. Namba 4 TRA umkosi. Namba 5 ndo atafikiriana yeye na Mbeya City.
Na Mtibwa.
Simba na Mbeya City ndo atafikiriana namba 5.
Bwana, shukrani sana ndugu zangu.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.